King Kiba Swanyama. Ye baba. Nikiwa kama mwenyekiti wa timu Kiba mwenye roho ya Nzopata, roho ya Kinyangalilo, nataka nikuhakikishie shughuli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mambo yamekuwa ni mambo, especially kuhusiana na kile ambacho Alikiba amepanga kumfanyia MBWANA SAMATTA. Haya ndo maajabu yenyewe. By the way, kama ufahamu ni kwamba kuna ligi ambayo imeandaliwa na Team Kiba kuweza kumchakaza Team Samatta, wakati wote wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kufanya kazi moja tu ya kujumuisha wote ambao wamekuwa ni wapenzi zaidi wa mpira nchini Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zote ambazo mmekuwa mkitune in hapa ndani ya HBTV na ambao mmekuwa mkishabikia zaidi mpira ambao MBWANA SAMATTA amekuwa akiucheza na pia maisha halisi na maisha ya mpira kwa upande wa Alikiba. Sasa kitu ambacho Alikiba amekipanga, namna ambavyo amepania kumvunja MBWANA SAMATTA, ndio kitu pekee ambacho kinanifanya Billy Harris Billion nikusogezee hii habari kuanzia kamati ya wauaji mpaka kamati ya mzee Mwarubadu, yani mmoja kati ya watu ambao wamejipanga kuhakikisha kwamba MBWANA SAMATTA achomoki. Basi mimi nakusogezea right now kabla ya wakati kutimia. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, shakwambia mimi naitwa HAS then BILLION has billion, na kazi yangu mimi huwaga ni kukusogezea kila update, na kazi yako iwe moja kuhakikisha kwamba una tune in ili uendelee kujipatia updates zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Twende kwenye story kamili, and it is like this one.
Ye baba. Nikiwa kama mwenyekiti wa timu Kiba mwenye roho ya Nzopata, roho ya Kinyangalilo, nataka nikuhakikishie shughuli imepata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kuanza kabisa, ningependa kukufahamisha kwamba tayari kuna moja kati ya mashindano makubwa ambayo yameshaandaliwa na Team Kiba, na tayari kuna baadhi ya mashindano pia madogo ambayo yameandaliwa na upande wa Team Samatta. Upande wa Team Kiba umejipanga kuhakikisha kwamba unachukua ushindi, wakati upande wa Team Samatta umesha confirm ya kwamba ushindi ni wao. Pige ni kupige kama mpira unavyochezwa. Hapa ndipo ambapo kila jambo limeweza kuandaliwa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mambo kweli. Na kwa kuanza kabisa, naomba nikusogezee kile ambacho Alikiba amekifanya kutumia page yake mama zaidi ya Instagram, na mara baada ya hapo nitakusogezea upande wa pili, upande mwingine kabisa wa shilingi. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba amejipanga kuhakikisha kwamba anamchakaza MBWANA SAMATTA. Kwa kuanza kabisa, Alikiba amemteua Soudy Brown, mmoja kati ya wambea wakubwa zaidi hapa kwetu Tanzania, yaani mmoja kati ya wagawaji wa ubuyu zaidi hapa nchini Tanzania, kuhakikisha kwamba anamaliza timu Samatta. Alikiba alimteua kwa kutumia njia ifuatayo. Alitumia page yake mama zaidi ya Instagram na akawa amesema kuwa ati Soudy Brown, haya nimekuchagua uwashughulikie. Sasa wale timu Samatta, huu mwaka nimejipanga vizuri kabisa. Sudi A, wachakaze nje uwanja, halafu mimi nitamalizana nao uwanjani. By the way, kazi ni kwako. Hivyo ndivyo ambavyo Alikiba alianza kabisa kwa kutumia upande wake tena ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram wenye watu zaidi ya milioni 3, tukiamini ya kwamba Tayari ujumbe wowote atakaoweka utakuwa umeangaliwa na watu wengi zaidi. Kwa mfano ujumbe tayari ulikuwa una watu zaidi ya 44,694 wale ambao wamelike kile ambacho ameposti. Mara nyingi wabongo tunafahamiana, eh? Ukiweka kitu watu kusupport, watakusupport nusu ama robo ya watu. Kwa hiyo kama ni 44,000 ambao wamelike, kuna uwezekano ni zaidi ya 100,000 ambao walipita na kuangalia kile ambacho Alikiba alikiposti. Na hivyo ndivyo ambavyo Alikiba alianza kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo amejipanga kumchakaza vibaya Mbwana Samatta. Utaniambia kwa upande wako, unahisi Alikiba anaweza akalichukua kombe? Yani anaweza akashinda? I don't wanna judge. Moto wa Samatta, I guess everybody knows about that, eh? Lakini Alikiba kuishia hapo bwana, aliendelea pia kuendelea kuandika baadhi ya vita ambavyo alihisi kwa upande wake yeye vinaweza vikawa ni komesha kwa upande wa Mbwana Samatta. Alikiba alisema hivi kwa mara nyingine tena, ati official Mwarubadu, oya mzee, tena mzee wa fitina, eh? Nifanyie figisu figisu za kutosha kwa Samatta, nataka huu mwaka kijasho kimtoke. Oya mzee, mzee wa fitina, nifanyie figisu figisu za kutosha kwa Samatta, nataka mwaka huu akijasho akimtoke. Hivyo ndivyo ambavyo Alikiba aliweza kuposti mmoja kati ya watu ambao wanaamini ya kwamba tayari kwa upande wao wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kumsapoti, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa ameamini yeye kwa upande wake vinaweza vikampa nguvu zaidi za kuweza kumkanyaga Mbwana Samatta. Hivi ndivyo ambavyo aliandika kwa upande wa Alikiba. Lakini kama itoshi pia Alikiba aliendelea kuweka mbwembwe nyingi ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kutusua zaidi kwenye hiki. Na kwa mfano kama haujapata hii, aliweka posti ya video ambayo ni ya mzee Mwarubadu akiwa anaongea baadhi ya vita ambavyo ni kama sehemu ya vitisho kwa Mbwana Samatta, na HBS vile nilivyoipata nikasema okay, nadhani haiko noma, ni kuhakikisha kwamba pia mimi nakusogezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea. E bwana, naomba nikusogezee audio ya kile ambacho alikuwa anakiongea huyu mzee Alikiba hii bwana, I guess utaisikia hii video, eh. By the way, tuanze tukasikiliza kile ambacho aliweza kukiongea mtu wangu, alafu mimi na wewe tunaweza tukajua ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Alikiba, and this is how it was.
Huu ni mwaka wangu.
Oh yeah, hivi ndivyo ambavyo kwa upande wake alikuwa ameandika, and it is very enough for this moment, eh. Naomba nikupeleke moja kwa moja pia kwa upande wa Mbwana Samatta. By the way, Mbwana Samatta huwaga hana maneno maneno. I guess kwa wale ambao ni mashabiki wa mpira mnaweza mkawa mnafahamu pia Mbwana Samatta ni moja kati ya watu ambao ni vitendo tu, yani ni vitendo tu. Kwa upande wa Alikiba anamwonea sana huyu jamaa, ni moja kati ya watu ambao wametulia, huwaga hawana maneno mengi na anafanya vile ambavyo yeye anaamini kwamba he is a right, na anaamini kwamba akifanya vile inaweza kawa na msaada zaidi. Kwa upande wa Mbwana Samatta, bwana aliweza kuposti video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anasisitiza nini kifanyike juu ya hii mechi ambayo inakuja, na akawa amehashtag zaidi nifuate, na akawa pia amehashtag kwa kutumia jina la Alikiba kama sehemu ya mtu ambaye ni mpinzani, lakini ni mtu ambaye pia anawezesha hiki kiweze kufanyika. Mbwana Samatta aliweza kufanya hivyo, na kama haitoshi pia Mbwana Samatta bwana, naomba ni kuinform tu ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wakubwa zaidi kuanzia TZ na nje mpaka ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu nchini ambapo yupo amekuwa mtu pekee ambaye amesababisha nchi yao kuweza kutwaa ubingwa, lakini pia ni mtu pekee anayeongoza kwa kufunga magoli mengi, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni mtu ambaye ni hatari sana kwenye ulimwengu wa mpira na kwenye ulimwengu wa games zaidi ya mpira. So HAS-BLLION, naweza nikasema kwamba Mbwana Samatta anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao watapewa priority kubwa. Sasa hapa Team Kiba Tuachane na utimu, tunaongelea tu uhalisia kwamba anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao anaweza kaja wakafanya vizuri zaidi kwenye haya mashindano ya Nifuate ambayo yameandaliwa na wote wawili. Lakini kikubwa zaidi kama tunavyofahamu ya kwamba ALIKIBA naye ameshaingia kwenye ulimwengu wa michezo na ameshakuwa ni mchezaji, so inaweza ikawa ni moja kati ya vita ambavyo vinaweza vikawa fresh na vikafanya jambo kubwa zaidi na vikawa pia vimeandaliwa na wote wawili kwa pamoja, japo lazima mmoja ndiye anaweza akawa amekuja na idea akampa mwenzake, at the end ikafanyika na ikawa ni kitu kikubwa cha kusapotiwa na watu karibia wote. Hivyo ndivyo hali halisi inavyoendelea na ndivyo ambavyo ALIKIBA na MBWANA SAMATTA wamekuwa wakifanya. E bwana, mimi naitwaga HB has billion. I told you HAS then B I L L I O N has a billion. Na kazi yangu huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza, lakini kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba haupitwi na update kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia update zote 24/7 mara tu punde zinapokuwa zimejitokeza. Naomba nikuache na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya taarifa nyingine kwa undani zaidi, but hebu niambie kwa upande wako, ALIKIBA, Team Kiba, MBWANA SAMATTA na Samatta mwenyewe, nani ambaye unampa kura kama mshindi wa mchezo wa kampeni ya Nifuate? Then mitaona nitakachokifanya kwenye komenti yako hapo chini, and that's how we do. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.